Kurasa.
Mtazamaji, karibu katika Kurasa upate machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baada ya kuzibua makaravati yanayopitisha maji machafu katika barabara, wananchi katika eneo la stendi ya Morocco wamelalamikia uchafu kutelekezwa juu ya barabara kwa muda mrefu. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema kuwa taka hizo zimekuwa zikiwasababishia hali mbaya ya hewa kutokana na taka hizo kutoa harufu mbaya ambayo inawakosesha raha na kuvuruga biashara zao.
Sababu watu wa mitalo wanafukua chemba zao za takataka, au zile chemba wakishazifukua zinakaa siku mbili tatu. Mbaya zaidi wanafukua sometimes muda mchana, hali ya hewa inakuwa sio nzuri kwa wakati huo, na wakishafukua akishama ni leo mchana, basi inakaa siku tatu.
Huwa napenda sana kuja kula kwenye hiyo ofisi, ila uchafu umekuwa ni changamoto kubwa. Maana nzi wanakuwa ni wengi, yani hata unapokula chakula ni nzi wanakuwa wanakusumbua sumbua. Tulikuwa tunaiomba serikali itutengee hata muda siku moja, angalau iondoe mauchafu yote ambayo wanayoyakusanya na yaacha ovyo.
Tunavyokuwa na wateja alafu mtu anakuja pale anafukua uchafu anaacha. Wateja wanavyosikia harufu mbaya au na sisi tupo kwenye chakula, wanakuwa hawarudi au wanaongea kwamba yani sehemu hii ni chafu, mfanye moja mbili tatu. Kwa hiyo tunakuta changamoto nyingi sana.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kijiji cha Ifupa, kata Ilungu, wilaya ya Mbeya, mkoani Mbeya, wamelalamikia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri kuchukua fedha kiasi cha shilingi milioni 200 pamoja na gari la wagonjwa ambavyo vilitolewa na serikali kuu kwa ajili ya kituo cha afya cha Ifupa ambacho kilijengwa kwa juhudi zao pamoja na wadau, akiwemo aliyokuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi ambaye alichangia zaidi ya shilingi milioni 20 kuunga juhudi za wananchi hao. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema serikali itoa shilingi milioni 200 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa kituo cha afya Ifupa pamoja na gari la wagonjwa, lakini vyote hawaelewi viliko mpaka sasa, na wananchi wanaendelea kupata shida, na wakati mwingine wanatumia usafiri wa bodaboda ili kupata usafiri wa mabasi kwa ajili ya kutafuta huduma ya matibabu Mbeya mjini au hospitali ya Ikonda Makete mkoani Njombe.
Kuja gari hapa ilikaa siku mbili, ilikuwa gari bovu, waliondoka nalo kijiji kasema mbona gari bovu, waliondoka nalo mpaka leo.
Tunapata shida kujifungua. Umebeba mimba miezi 9, inatakiwa ujifungue, imeshindikana, itakuwa ambulance hiyo iliyokuwepo watupeleke haraka tukajifungue kule hata kwa operation, lakini ambulance haipo.
Nimepata taarifa za kutosha kuhusiana na changamoto za wananchi katika eneo hilo, na napanga ziara sasa rasmi. Nitakwenda kuwaona wananchi tuweze kushirikiana kwa pamoja kutatua changamoto zilizoko hapo. Lakini kwa kuanza tu nawaelekeza halmashauri ya Mbeya vijijini wahakikishe wanakwenda kabla mimi sijafika huko.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uwepo wa usafiri mtandao unaohusisha bodaboda umeshusha kipato cha madereva bodaboda wanaopaki vijiweni wakisubiri abiria kutokana na urahisi wa bei, kwa mujibu wa baadhi ya madereva walioongea na Kurasa. Wakifafanua zaidi, wamesema kuwa zamani walikuwa na uwezo wa kuingiza kuanzia shilingi 60,000 kwa siku, lakini sasa inawalazimu kujiunga na usafiri wa mtandao. Wameongeza kwa kusema kuwa baadhi ya abiria huja kijiweni na kurequest mbele yao, jambo ambalo linawalazimisha kuwapeleka kwa bei rahisi ya mtandao ili wasikose riziki kwa siku.
Kwa sisi kama sisi inatuathiri kwa sababu kipato ambacho unatakiwa upate kwa siku labda 50,000 60,000 unakuta kinapungua. Sasa hivi unakuta unapata 30,000 40,000, umejitahidi. Na hali ngumu kama hivi, watoto wa chuo wamefunga shule, wanafunzi wa shule za msingi wamefunga, kwa hiyo unakuta kipato kinakuwa kimepungua zaidi.
Biashara ya mtandao wao bei zao ni cheap tofauti na za kwetu. Kwa mfano mimi nakwenda labda Kariakoo Posta shilingi 10,000, lakini mtu wa biashara ya mtandao anakwenda shilingi 5,000. Sasa akija mtu ambaye anataka kufanya kukutana na mimi ambaye sifanyi biashara mtandao, ukimtajia shilingi 10,000 anakuambia kwamba mimi niki request naenda kwa shilingi 5,000.
Kutoka hapa hadi Makumbusho unaenda kwa 2000 mpaka 3000, lakini bodaboda wa mitandaoni mitandao mingine anaweza kaenda kwa buku, alafu muda mwingine abiria anakuja na request hapa hapa kijiweni.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa, na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lupokela. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.